Nao maafisa wa polisi jijini Nairobi wamewakamata raia watatu wa Uganda na Mkenya mmoja kwa madai ya kuhusika na visa vya uhalifu maeneo ya Nairobi na magharibi mwa nchi. Washukiwa hao walionaswa wakiwa na bunduki tatu wanadaiwa kuhusika na visa vya uhalifu katika mitaa ya Pangani, Eastleigh, Majengo na South C. Bunduki moja ilikuwa aina ya AK-47 iliyokuwa na risasi 30, bastola mbili zilizokuwa na risasi 20 na ambazo polisi wanachunguza kubaini iwapo zimetumiwa kwenye visa vya hivi punde vya uhalifu.
This one was being used by them in the execution of their mission. And their mission is committing crimes. And these crimes, we cannot rule out. There are crimes which have been committed within Nairobi and others outside Nairobi. So in that regard, we are still pursuing through other aspects of investigation to see, or rather to link them with other crimes which have been committed elsewhere, so that we can just name it wholly.